Oya Kizinga,
Kwa kosi hilo niloliona leo, Kangwanda tena bonge la ndosi.
Wenzako wanasema wamefurahia performance ya klabu yao, wewe unaweza kuzungumzaje bwana?
Yaani labda tu nikwambie ukweli, wanafurahi kwa sababu ni goli mbili zimeingia, lakini ukweli kwa timu niliyoiona mimi nikwambie tu mwakani tena.
Timu hii ya Simba
Hii nilivyoiona mwakani tena, mwakani tena.
Kwa namna ambavyo performance walivyokuwepo, wengine wamejaribu kucompare, wanasema wao wako juu kuliko nyie.
Wewe nikwambie kitu kimoja, mpira ni mchezo wa wazi, sawa? Mpira ni mchezo. Kagera Sugar kuna baadhi ya vitu vichache sana walivikosa, ndio vimewafanya wao kupelekea kupoteza mchezo wa leo. Lakini Simba kama angekuwa anacheza na Namungo ambaye amecheza na Yanga jana, Simba leo alikuwa anafungwa. Kwa sababu kama ukiangalia Namungo wameweza kuizuia dakika 45 za kwanza safu bora ya ushambuliaji Tanzania na Afrika Mashariki ya Kati, safu kutoka kwa Young Africans wameizuia dakika 45 za kwanza wamezuia. Maana yake safu yao na mbinu za mwalimu zilikuwa bora zaidi, sio? Umeelewa? Hasa timu ile kama ingekuwa inacheza na Simba hii ambayo umeiona leo hii, wewe nafikiri Simba angepata goli pale, angelipatia wapi na angepita wapi? Lazima muambie Simba ya dirisha dogo ilikuwa ni bora sana, ilitakiwa kuongezewa nyama kidogo, lakini nyama unazoziongeza zinatoka wapi? Nyama ndo Dumbia yule, teka la mabao,
Amegongesha miamba leo.
Sawa, ndo goli limeingia.
Wanatamba, wanasema ni steka lao zuri, sababu amegongesha miamba.
Litawasaidia. Hey, litawasaidia. Naona wanajitahidi sana kumsema Shashaman, sema naelewa. Unapojitokeza na kumsema Shashaman, kwanza ujitathmini mambo mawili kwanza ya msingi. Jambo la kwanza, umekula? Jambo la pili, una uhakika nyumbani kwako, familia yako umeacha chochote? Ndio uende ukamseme mtu mrefu, the tall man can jump very high. Mtu mmoja mrefu aliruka juu na akasalimia Shashaman.
Anasema jana mfunga goli jepesi sana. Amepewa.
Alifunga goli la kwanza, lakini VAR ya kibongo ikakataa. Na tuwapongeze sana kwa namna ambavyo wamekuja kutaka kutafuta namna ya kutatua matatizo. VS VAR ile inaanza kutusaidia, tumeona, lakini changamoto inakuja kwenye zile kamera. Tuwaambie tu Azam Media waongeze kamera ambazo zitakwenda kutupa faida kwenye kuangalia kila engo. Kama jana tungekuwa tuna msaada wa kamera takriban 3-4 kwenye eneo la goli la Namungo, naamini goli ambalo alifunga Shalulile jana lilikuwa ni bao halali. Lakini unaweza ukaona kamera iliyokuwa inaenda inamsaidia refari kwenda kutazama pale ilikuwa ni kamera moja tu, ambayo ni kamera ambayo inachukua eneo la watu wengi, tofauti na namna ambavyo tunaona Ulaya. Ulaya unaona kabisa unapigiwa mpaka mstari, huyu bwana kazidi kidole, mguu, jicho, pua, wewe unaona. Lakini ile pale, haya tucholee mstari, Kanani kazidi offside.
Lakini tunakubaliana kwamba hii video support inatusaidia.
Yes, inatusaidia. Watakayoiangusha hii ni Azam Media. Lazima tuambie ukweli, kwa sababu wameamua kuleta hichi kifaa. Ni kifaa ambacho tumeona kina msaada mkubwa, sawa. Lakini kitu ambacho kitakuja kuiferisha ni uchache wa kamera za Azam. Tuambie Azam Media, ongezeni kamera za kutosha, ili hata mpenzi mtazamaji, mtu ambaye anautazama ule mchezo, anaona kweli maamuzi ya refari yamekuwa ni mazuri na ni sahihi. Lakini pia vile vile haiwezi kumchukua mwamuzi kuchukua muda mrefu kwenye kuangalia lile tukio. Kamera inamfanya atumie muda mrefu sana. Umeelewa? Tukio la jana la goli la Shalulile wamechukua muda mrefu kuangalia, lakini ukikusanya matukio yote zimeongezwa dakika ngapi? Hilo nalo ni tatizo. Sisi tulikuwa tuna goli kama 4 pale, unaongezaje dakika 2? Kwa hiyo tuwaambie tu waongeze namna ufanisi, tuendelee kufanya vizuri, kwa sababu tumeona kile kifaa kimekuja kutatua matatizo. Huenda tukafika mwisho wa ligi bila milio ya marefari, kwa sababu tunaona na marefari nao wameanza kufanya kazi yao vizuri, wameanza kufanya taaluma yao vizuri. Hatutasikia Kayoko, hatutasikia nani. Leo hii ni nani analalamika kuhusu Arajiga? Sikachezesha vizuri dabi, kuna milio?
Hakuna milio.
Ndio tunataka hivyo.
Kwa hiyo moja kwa moja msimu huu hata nyie mashabiki mtanenepa kama ambavyo Yanga mmenenepa.
Sisi tushanenepa, mashabiki wa Yanga. Shehe una Engineer Hersi, eh? Rais wa vilabu vyote barani Afrika, mtu ambaye halali, sawa, kwa ajili ya kuitafuta furaha ya mashabiki wa Yanga na wanachama. Una afisa habari Ali Shabani Kamwe, mtu ambaye anajua kuitumia taaluma yake. Unaweza ukajiuliza Ali amesomea wapi? Mambo ya uendeshaji Wa idara ya habari. Ali amesomea wapi? Unaweza ukajiuliza. Lakini ni miongoni mwa watu ambao wanaleta faida kubwa sana, na Ali anaendelea kutoa darasa kwa baadhi ya wasemaji wengine. Ukiwa kama msemaji, itumie idara yako kuwa sehemu ya mapato ya klabu. Leo hii tumeambiwa tamasha la jana limeingiza milioni 250, si ndio? Kama imeingiza milioni 250, nani alileta wazo la kumtambulisha Stephane Aziz Ki kwenye engo kama ile? Na hata hivyo waliweka kiingilio kidogo sana, shilingi 2000. Wangeweka hata shilingi 5000. Wewe umeona umati ulikuwa umejaa na wengine wako nje. Si uliona? Yes. Kwa hiyo ni ubunifu wa afisa habari wa Young Africans, na bado anaendelea kuwa mbunifu wa kuendelea kuzalisha vitu mbalimbali vya Young Africans. Ana vijana, soka la sasa linaendelea kuhitaji vijana. Nenda kwenye idara ya habari ya Yanga hakuna mzee hata mmoja.
Wote vijana.
Si umeelewa?
Damu mbichi.
Nenda kwenye uongozi wa juu wa Yanga hakuna mzee. Lakini ukitaka wazee kwenye klabu ya Yanga wapo. Hiko idara ya wazee wanaitwa baraza la wazee la Young Africans. Hersi akihitaji baraka zao na maneno na ushauri anakwenda pale, wazee wangu wakina Msumi, wakina mzee Shabani Mgonja, wakina nani, njoni. Anazungumza nao vizuri. Baada ya hapo wanampa baraka. Young Africans tumechukua kombe la ligi, si ulikuwepo? Kombe lile siku ile tunakwenda kwenye paredi, Engineer Hersi kombe alilipeleka wapi? Alikabidhi wazee. Wazee wakasema asante kijana wetu. Wakafanya dua na mimi nikiwepo. Sawa. Tunahitaji vile wazee wakupe baraka.
Sasa wewe
Mimi nilikuwepo kama mtu ambaye anatiatia ubani. Bwana, amin. Allahumma amin. Naitikia dua.
Toka tunaendelea, ulisikia ile mchango wa mtani wako kuhusiana na X Factor? Lakini mwisho wa siku ametambulishwa Mgunda.
Jeruti naona wanamshambulia sana. Mimi nimwambie tu Jeruti, kwa yoyote aliyeingiza pesa yake kwenye ile namba, mrudishie hela yake. Mrudishie hela yake. Juu huyu Mgunda sio mchezaji ambaye ilitafsiriwa kwamba atakuja ndo X Factor.
Ndio.
Dhamira ya X Factor ilikuwa ni nini? Dhamira kwa namna ambavyo nilisikia kwamba wanahitaji mchezaji ambaye atakuwa kipenzi cha wanasimba na watakaye kuwa wanamtaka. Lakini ameleta hoja hii akiwa amechelewa. Kwa sababu ni muda umekwisha. Unaanzisha hiyo michango sawa, la pengine umekuja kwa sababu ya biashara yake ile, lakini muda wake ulikuwa ni mchache. Ulikuwa ni muda ambao kwangu mimi binafsi hautoshi. Labda kama ndo X Factor mwenyewe ndo yule pale Mgunda sawa. Sawa tu.
Ndio.
Lakini lazima tuwaambie tu ukweli. Kwa namna ambavyo wanaenda tutawanyanyasa mpaka basi. Kwa mtu ambaye amesikiliza speech ya Engineer Hersi jana, kwa mtu ambaye amekaa anasikiliza kabisa, Hersi anatoa darasa. Hersi anawafundisha viongozi wa upande wa pili, anawaambia angalieni huu umati. Yaani wameitwa waje kwenye utambulisho wa mchezaji, wamekuja kama Ulaya. Yaani Tanzania hii imefanya tukio ambalo hata Afrika hawajawahi. Si umeelewa? Tukio lilofanyika jana hata Afrika nzima imeshangaa, imeshtuka kwamba utambulisho tu wa mchezaji umati wote umefurika. Sawa? Ni jambo kubwa. Sasa yale ni matusi wanaambiwa wale. Angalieni hao mashabiki wote na wanachama wanahitaji furaha. Sawa?
Nataka tumalize na hili hapa. Wewe kwa namna ukiongea sasa kama mtu wa mpira, unafikiri shida ya mtani wako iko wapi? Kwa sababu mashabiki wanazungumza sometime, nyie mashabiki wa Yanga mnapongezwa kwa sababu muda mwingi huwa mnasimama na timu yenu.
Shida ya mtani iko kwenye ulafi wa madaraka. Wako watu hawataki kuamua kuachia sehemu walizokaa. Wakati mwingine ndio maana nasema mpira unahitaji mabadiliko. Sawa? Young Africans, rais wa klabu ya Young Africans ni kijana ambaye hata ukisema leo hii Peter Shalulile ana injury, Siombei sakafilai ana injury. Hersi bana, tunakuomba vaa viatu vya Shalulile. Hersi anavaa na anakipiga vizuri tu. Ukinibisha shauri yako, ukibisha, kwa sababu kwenye michezo ya bonanza ya Hersi ameimaliza ile michezo akiwa na goli ngapi?
4.
Luemba alikuwa na goli ngapi kwenye msimu wa ligi?
Unataka kunipa dhambi wewe.
Kwa hiyo mpira unahitaji vijana. Mpira wa sasa unahitaji
vijana.
Viongozi wa ile timu wanawagawa mashabiki. Viongozi wamefanya mashabiki wa Simba hasa mainfluencer watofautiane. Ukimsikiliza mabibi na mabwana, ukimsikiliza mabibi na mabwana anavyozungumza mabibi na mabwana anawachapa wenzake.
Anasema ni machawa. Leo hii tujiulize, huyu Dr. Mo unayesema wewe ni chawa, anatumika eleweki, ndio huyu huyu ambaye ameonekana amekamata jezi feki leo katika mkoa wa Kagera. Amemsaidia tajiri, amemsaidia mzabuni wa jezi, amekamata jezi. Huyo unayemwita we chawa anatumika. Kwa hiyo mabibi na mabwana, kuna namna anatakiwa awekwe pamoja hivi atulie. Ili umuweke pamoja mabibi na mabwana, timu inatakiwa ifanye vizuri. Viongozi ndio wanatakiwa kumrudisha kwenye njia mabibi na mabwana. Leo hii ukimsikiliza mzee wa Migoli mchele, Lax Migoli mchele, Dumbia mchele, naye amekaa amemng'ang'ania tajiri muda wote, yeye yuko na tajiri, umwelezi kitu. Leo ukimsikiliza Nkozala, yeye kwa tajiri tena ndo babake wa kufikia, humwelezi kitu. Lakini wako ambao kuhusu Mo usiwaambie atakutia makofi, sio umeelewa? Kwa hiyo hao wanatakiwa wakae warudishe ule umoja wao, ile nguvu moja haipo. Juzi nimemsikia mzee mmoja, mzee Dalali, anakuambia Mo amemkata yule simba kiwiliwili, amekitupa, kimeenda wapi? Simba amebaki kichwa tu. Enzi zake yeye hakukuwa hivi, alikuwepo simba mmoja. Lakini hapo hapo tujiulize, huyu mzee Dalali enzi za utawala wake, simba kwenye bendera yao kulikuwa kuna simba wa kwao? Yeye mzee Dalali akamtoa simba mmoja akabaki, maana yake simba mwanamke alimchinjilia mbali, kabaki na kisimba dume. Shida ilianzia pale. Wewe wakati wewe umemchinja yule na wenzako wakaona hatuna haja ya kukaa na simba mmoja, tukae na kichwa tu. Wakatoa kichwa. Sasa kile kichwa sasa ndio kimebaki kinawasumbua. Ndio maana unamwona Albert Kangwanda kati ya kichwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.